Ya leo nataka twende kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya. Kuna binti yangu hapa anaitwa Erika, sio kama yupo leo, ameenda kwenye mapambano, yuko kazini. Alikuwa anaumwa meno, wakamshauri marafiki, wakasema tumiaga mkojo wa asubuhi ule uliokaa sana tumboni, unaweka mdomoni. Mume wake yupo Yohana, huyu hapa, walikuwa Tunduma hao watoto. Akaenda kwa jina la marafiki, akawa anakunywa mkojo aliokojoa mwenyewe, anauweka mdomoni ili meno yatulie, lakini bado meno yaliendelea kuuma. Alikwenda kwa jina la mkojo wa asubuhi, mkojo wa asubuhi ulishindwa kumsaidia, lakini alipokwenda kwa jina la Bwana meno yametulia na hayana tatizo lolote. Nataka nikwambie jioni ya leo, umejaribu njia nyingi haijawezekana, na wengine wamekuvunja moyo kwamba na kwa Mungu ni wasanii tu wao. Kwa haya matatizo ya meno yapo miaka mingi, haya matatizo ya kansa yapo miaka mingi, haya matatizo ya kisukari yapo miaka mingi. Nasema kansa hiyo ni Goliati. Ikiwa Daudi alimshusha Goliati kwa jina na kwa neno la Bwana, nasema kansa hiyo itashuka kwa jina na kwa neno la Bwana. Ikiwa mabangi hayo umejaribu kunywa majani ya chai bangi na kiu haijatulia, umejaribu kunywa mikojo ya punda na mikojo ya ng'ombe, kiu ya bangi haijatulia. Nataka nikwambie huyo ni Goliati, amewashinda Waisraeli wenye dhambi, lakini kwa jina la Bwana linawezekana. Umejaribu kwa majina ya marafiki, umejaribu kwa majina ya rafiki zako, ama kwa jina la madaktari. Una madaktari bingwa unaowategemea, lakini kansa yako iko pale pale, vidonda vya tumbo viko pale pale, mafua ya mara kwa mara yako pale pale, homa za mara kwa mara ziko pale pale, watoto kuugua mateso yako pale pale. Nasema yatosha kwenda kwa jina la madaktari. Leo jioni ya leo, twende kwa jina la Bwana, twende kwa jina la Bwana wa majeshi, twende kwa jina la Bwana wa majeshi, ambayo kansa imemtukana, ambayo kisukari kimemtukana. Leo twende kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya! Inatosha, naomba tusogee. Inatosha.